J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. GODLISTEN Muro, tutazame rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima ambaye kwenye miaka 90 alishakwisha kuiweka kwa kuweza kufunga mabao mengi zaidi kwenye ligi msimu mmoja. Kwa wachezaji wa hivi sasa tukitazama msimu huu kabla ya raundi ya kwanza, duru la kwanza kutamatika, performance ya consistency ya kuweza kupachika mabao, unaona nani ambaye huenda akaiweka ile rekodi au kuifika au kuipita zaidi?
Yes, nafikiri Mohamed Hussein Machinga miongoni mwa strikers bora kabisa kuwahi kutokea Young Africans. Cheza na kina Edibily Jonas Lunyamila miaka hiyo, kina Idi Moshi Mnyamwezi na kadhalika. Nafikiri rekodi ya mabao 26 unajua mpaka sasa inakuwa inaleta debate kubwa kwa sababu wakati mwingine ligi yetu imekuwa na panda shuka sana ya idadi ya vilabu.
Kabisa.
Kuna msimu unakuta ligi ina timu 12, kuna wakati ulikuwa unaona ligi ina timu 14, kuna wakati ligi ilikuwa ina timu 20, 18 na kadhalika. Lakini sio tija kwa sababu kwa player ambaye ana kiwango kizuri cha ufungaji wa mabao, wakati mwingine ubora wake wa ufungaji unaweza kuwa unaamua zaidi kuliko idadi ya michezo, si ndio? Lakini kwa msimu huu of course kuna kasi imekuwa nzuri hasa kwenye eneo la ufungaji, sababu Young Africans tu mwenye michezo 11 tayari imeshakuwa na top scorer wa msimu mpaka tulipofikia ana mabao 10.
Kabisa.
Ni wastani mzuri kweli kweli. Kama unaongelea mechi 11 ana mabao 10, ni kama vile amemisi mchezo mmoja tu kufunga mabao.
Kabisa.
Maana kama anaendelea kuwa na wastani huo mzuri na hapo ujiongelea kuna zile hat-tricks wakati mwingine zinatokea, kuna brace kwa maana mabao mawili kwenye mechi, inawezekana mabao 26 yakaja kuwa ni story nyingine ambayo imewekwa kwa mchezaji kuvuka.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu kikubwa hapo mara nyingi huwa tunaangaliaga mambo makubwa matatu. Je, mchezaji atakuwa na mwendelezo huo huo wa ubora? Namba 2, timu inafanya vizuri katika performance kwa kiwango kipi? Lakini namba 3, rekodi ya majeraha ya mchezaji. Kama mchezaji anaendelea kuwa na performance nzuri bila ya majeraha, hivi vitu vinawezekana. Na msimu huu kiukweli nafikiri ubora wa viwanja, ubora wa timu, ubora wa watengeneza hizo nafasi inaweza ikasababisha siku moja tukasema rekodi ya Mohamed Hussein imefikiwa. Yeah.
Kwa wachezaji ambao natazama kwenye eneo hilo mpaka hivi sasa, kwenye tukiangalia top score, Stephane Aziz Ki ana bao 10, Feisal pamoja na Baleke wana bao 8-8, lakini pia kuna Waziri Junior pamoja na Max wana bao 7-7. Yupi ambaye unadhani kama atakuwa na mwendelezo mzuri huenda tukaja tukazungumza mengine?
Hapa pia inategemea na kiwango cha timu husika. Unajua ndio maana Young Africans akati anaanza kutoa dozi za bao 5-5 kwa JKT, KMC na kadhalika, ilionekana kuna baadhi ya timu bado hazijakliki kwenye kutengeneza mabao mengi kwenye msimu. Lakini Azam hao umeona wameingia kwenye mkumbo sasa wa kutengeneza bao nyingi. Ni kutokana na timu inavyokuwa inapata ubora kadri siku zinavyokwenda kulingana na umahiri wa benchi la ufundi. Na miongoni mwa vilabu ambavyo sasa hivi vinatishia amani ya timu nyingi hasa kwenye idadi kubwa ya mabao ya kufunga ni Azam FC. Umeona wamempa JKT nafikiri alichukua bao 5. Umeona wamemfunga bao 5 KMC, si ndio?
Juzi wamemfunga Mtibwa sijui karibia bao 5 nao walimfunga. Nafikiri sio JKT, alikuwa ni Mtibwa.
Mtibwa.
Kuna watu walichukua 3-3, Mashujaa, Ihefu na kadhalika. Sasa inaweza kuwa sawa mabao yako katika mgawanyiko tofauti tofauti kwa maana ya distribution ya goals kutoka katika engo tofauti. Lakini kasi ya ufungaji wa mabao kama consistency itakuwa ni hii hii. Players hawataingiwa na fatigue, uchovu. Timu kweli zitakuwa zinakutana na aina hizi timu zinazofunga sana mabao katika nyakati hizi zikiwakuta katika ubora ule ule. My friend, rekodi inaweza ikafikiwa vizuri kabisa. Yeah. Kikubwa tu ni mara nyingi tunaangalia consistency. Je, Feisal ataendelea kufunga kama ambavyo ameanza? Azizi ataendelea kufunga kama ambavyo ameanza? Kina Pacome wanakuja. Kumbuka hapo strikers ni kama vile wameachwa nyuma msimu huu.
Kabisa.
Anayeonekana yuko pale ni Baleke tu mwenye bao 8 na Dube mwenye bao 6. Lakini hawa viungo kuna wakati inafika sasa majukumu yanakuwa makubwa kuliko wao. Lakini kama ingekuwa ni ile kasi unaona kwa strikers, walijaribu kina Kagere kuna muda akafikia bao 23. Lakini angalia misimu iliyopita yote bao zimeishia 17, 17, 16 Boko na kadhalika.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.